Maisha katika mitaa ya mabanda yana changamoto ukizingatia ukosefu wa barabara nzuri na mazingira safi. Tope na taka vichochoroni ni jambo la kawaida kwa wakazi na wanalifumbia macho. Kwenye vichochoro hivi ndiko vinakopatikana vyoo maalum visivyohitaji maji wala mabomba ya maji taka. Kinaweza kujengwa kwenye nafasi ndogo tu pembeni. Uhaba huu wa nafasi ndio uliowapa mawazo ya ubunifu wasomi waliounda mfumo huu wa choo mahsusi kwa mitaa ya mabanda. Choo chenyewe ni cha plastiki na kina sehemu ya haja ndogo na kubwa. Mikojo na kinyesi kina sehemu maalum ya kuvikinga kwa mapipa yaliyochimbiwa shimo lisokuwa na kina kirefu. Wanawake wamepata afueni kwa kupata mahala pa kujisaidia ambapo ni safi na salama, ukizingatia vitisho vya usalama kwenye mitaa ya mabanda.
Upande wa magonjwa siwezi pata magonjwa. Mwenyewe najua vile naitunza, ile sabuni naweka pale marashi mzuri, siwezi pata ugonjwa. Inanifurahisha sana kwa sababu wale vijana wakuja kubeba hawakai sana kuja kubeba, so huwezi sikia harufu kwa plot, yani iko fresh, ever fresh.
Choo chenyewe ni rahisi kukiweka safi kwa kuifuta sakafu na kumimina wishwa kwenye shimo la sehemu ya haja kubwa. Kila alfajiri wahudumu hawa hukusanya uchafu wa vyoo vyenyewe ambao umekusanyika kwenye mapipa. Wakiwa wamevalia magwanda maalum na kufunika pua ili kuzilinda afya zao, wanayanyanyua mapipa na kuyapakia kwenye mikokoteni.
Tunaamkanga mapema ili watu wenye wanatumia choo wapate ka tumeshafanya usafi. Sasa wanaanza kitu kama kitu mpya.
Vyoo hivyo vinatengezwa kwa malighafi iliyothabiti na nyepesi ili viweze kusafirishwa kwa urahisi kupitia vichochoro vinavyopitika. Saruji, mchanga na chuma chepesi ndivyo vinatumika kuunda kila choo. Upo umuhimu wa kuviweka safi na vikavu kila wakati.
Kitambo wakati tulikuwa tunatumia choo ya shimo ilikuwa na shida, maana ikijaa ulikuwa na shida ya kutoa, lakini tangu tuanze kuwa na hii ya kuja kuwa na shida, maana hii Fresh Life inatolewa kila siku. Si kazi ngumu kuosha, hata unaifurahia.
Kibanda hiki ndicho kinachowabadilishia maisha wakazi wa Mukuru kwa Njenga na maeneo mengine ya karibu ya mitaa ya mabanda.